Big Sunday Live.
Yako wapi mapenzi ulioniahidi kuwa utakuwa wangu wa maisha daima, umebadili mawazo yako Bella, oh, acha nikupende. Yako wapi mapenzi? Bahati sina moyo la kakinga yapo kabela, kuwa utakuwa wangu wa maisha daima, umebadili mawazo. Twende wote Bella, oh, acha nikupende. Hata nikilialia machungu hayaishi, moyoni mondoka, sijui ulipo, nimekunywa bila lini sau, kumbe nimezidisha mawazo, mbona umetawala moyo, nikupende sana kama mtoto anavyompenda mama yake, Ruby mwana majeshi. Oh, yeah. Usingizi ya kwenye kiti na I wanna tell you baby, mapenzi yetu ni kama suruali na mkanda, na mikakuli basusi ngamona bato kutuna ebakite mobebe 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 lokola mbuma oya moto nyonso akanaka te kolia ekotaka na monoko ya moto ata na makasi ndalusalinga diferente na moto ya tombi Nzambe tata. Let's go! Ukisikia nimekufa usiweke siba, ninasherehekea kwa sababu una roho mbaya.
Ile mito milima tuliyopita uliona, nikavumilia nikang'ang'ana, si unaona. Kuna vijidada vinadanga utaona, vikijipitisha vinazidisha utaona. Uambie siongezi neno, nishaweka nukta, wajue nilitulia sikukurupuka. Hey, uambie umenibana sitokurupuka. Niroge uze karanga, nimeridhia kidogo tukachanga. Siwasikii umenipita manyanga, niroge niuwe sawa, nikumbate kama mtoto kadeka tena unipe penzi moto moto. Baba wewe.
Big Sunday Live.
This is Big Sunday Live kwenye Wasafi TV kila Jumapili ina go down live na mizuka hii hapa show inakuja kwako live kupitia Wasafi TV. Hapa kunakuwa kuna big surprises, kunakuwa kuna games, performance na vitu kibao vinatokea, au sio? You already know. Kila Jumapili on Wasafi TV, Big Sunday Live. Dondosha comment, tazama show kutoka pande zipi. Mimi ni the MVP, half man, half amazing, Lil Ommy, king of interviews. Ami girl, where you at?
I'm right here.
Yeah. Kizazi sana. Ray Mshana.
Yeah, talk to me, Tambwe.
Young King Morento, what up?
And this is how we do hapa. Wananiita Ray Mshana aka the Young King Morento Pa. Siku hizi wananiita Deleke. Eti nani? Wananiita Deleke mtoto Masaki wa Bongo na nini? Asante. This is how we do here hapa the Big Sunday Live, right?
Partner leo ananisaliti.
Amna, usogope. Tuko pamoja partner. Don't get it twisted. Easy. Yeah, man.
Yeah. Guys, mna enjoy show, right? I feel that. Ya kizazi sana. So performance ya kwanza leo kwenye Big Sunday Live imefunguliwa na the one and only Ruby. Huyu ni mmoja kati ya wasanii wa kike wenye kipaji kikubwa sana. Amekaa kwenye game ya Bongo Flava kwa almost kama muongo mmoja fulani hivi, like 10 years in the game, na bado amekuwa akizungumziwa, amefuatiliwa, ameinspire wasanii wengi wa kike.
Yep.
Ukiachana na hiyo, wapo wasanii ambao wamekuja, wamemkuta, wamemwacha, bado yupo. Guys, please make some noise kwa Ruby right here.
Oh, yes.
You already know.
Na nikukumbusha tu ambao unatazama right now kupitia Wasafi TV, tumepoa tumeminya kwa sababu ya Vunja Bei. So kama wewe ni kijana ambaye ni kijana wa mjini, unataka upoe upendeze kama mimi, kama Tambwe, kama Army Girl, basi pita pale Vunja Bei, chukua jinsi yako kali, chukua raba yako kali, chukua t-shirt yako kali, and then upoe na unoge. And this is how we do. Karibu kwenye Big Sunday Live.
Unaweza ukadondosha comment yako kupitia page zetu za Instagram at Wasafi TV, and then message yako itasomwa live kupitia Big Sunday Live, lakini pia tuko live kupitia Wasafi Media on YouTube.
You already know.
Enjoy the show.
Ruby, nakwaje?
I'm good. I'm good.
Yeah, kizazi sana.
Kizazi sana.
Tattoo zinazidi kuongezeka tu.
Hazijaongezeka bado.
Zile zile.
Zile zile.
Dancer bado hajachorwa tattoo?
Nani?
Dancer.
Bado.
Why?
Haujafika muda.
Oh yeah?
Yeah.
Bado ulifikiria hicho kitu?
Nilifikiria ya, lakini sio kitu cha lazima sana. Ikitokea itatokea.
Oh really?
Yes.
Okay. So hizi tattoo ambazo ziko vidoleni hapa zina maana gani? Zimekuwa inspired na nini?
Ni symbol za music, na kama ni alama za mziki, it means ni kitu ambacho kinahusiana na mimi. Yeah.
Oh yeah. Kizazi sana.
Oh yeah. Watu wengi sasa hivi wanajiuliza why Ruby amekuwa haachii kazi kama ambavyo ilikuwa kipindi cha nyuma. Tuliona last time uliondoka pale King Empire, ambao ndio watu ambao walikuwa wanakusimamia kwenye muziki wako, na baadaye tukaona umejoin na BMM Music Group na zikatoka kazi kadhaa kama hii ambayo umeperform leo ambao umeshirikisha Christian Bella, of course ni remix. Lakini baada ya hapo tena ikaonekana ni kama hufanyi tena kazi na BMM Music kwa sababu watu waliona kama ndo comeback ya Ruby. Tukaona safari za hapa na pale ndani na nje ya nchi pia, lakini right now hatuoni tena ukifanya kazi na BMM. What happened?
Kwanza kabisa BMM mwenyewe ni mtu ambaye ana mambo mengi sana, sio kama anategemea tu muziki.
Oh yeah.
Cha kwanza. Cha pili, kwa jinsi ambavyo mimi namfahamu, ni mtu ambaye ana moyo wa kusaidia mtu yoyote yule, na ni mtu ambaye anapenda sana muziki tu. Na ana chill na wasanii wakubwa wengi. Kwa hiyo by the time tunaamua kufanya mziki, sio kama tunafanya mziki kwamba watakuwa management, na nilisemaga hichi kitu kwamba sio record label, alikuwa ni partner wangu katika kunisaidia na kunisupport kwenye kazi zangu za mziki za hapa na pale. Yeah.
No, so sasa hivi imekuwaje? Amesitisha tena kuendelea kukusupport kama ilivyokuwa mwanzo, kama ulivyosema alikuwa ni partner wako?
No, like I said, ni mtu ambaye ana mambo mengi, anategemea vitu vingi na kuna vitu vingi sana vinamtegemea yeye vile vile, na sio Mtanzania ukiangalia. Kwa hiyo kuna time ambayo na yeye anahitaji kufix na mambo mengine, na ili na sisi kuna mambo mengine yaweze kuendelea. Lakini mimi mwenyewe pia binafsi sio kama nafanya mziki kwa ajili ya kukimbizana au kuonekana niko kwenye time ama vipi. Nadhani huenda ningekuwa pia nafanya hivyo, ningekutana na vitu vingi ambavyo vingekuwa faida kwangu au hasara kwangu, na vingenifanya labda nisingekuwa hata hapa leo. Yes.
Oh yeah.
Relationship status ya Ruby iko vipi kwa sasa hivi?
Taken.
Wow.
Taken?
Yeah.
Nice.
Mose Iyobo kama ambavyo tunajua.
Kama ambavyo
Tunajua, tunaona kwenye mitandao, kwa sababu actually tumesikia kutoka kwa Mose Iyobo kwa sababu alifanya interview kupitia kipindi cha La Vida Wasafi FM na akathibitisha hilo, lakini hatujamsikia Ruby mwenyewe akithibitisha kuhusiana na hilo.
yeah.
Oh yeah.
Ilikuwaje? Hebu tupe story kidogo. Ilikuwaje mpaka ukaingia kwenye mahusiano na Mose Iyobo? Sababu ya kile ambacho kilitokea, kwa sababu wote tunajua kwamba Mose Iyobo alikuwa kwenye mahusiano na Aunty Ezekiel na walipata mtoto pamoja.
Tulikutana.
Ruby alikuwa kwenye mahusiano na Kusa na walipata mtoto pamoja. Baadaye tukaona mambo yamebadilika, Aunty Ezekiel na Kusa wamekuwa pamoja na wamepata mtoto. Na baadaye from nowhere kwenye mitandao ya kijamii siku ya birthday ya Mose Iyobo, watu tunaona mara mtu kashikwa kifua, mara tatu, mara mahusiano mapya. Tunataka kumsikia Ruby, ilikuwaje? Ilikuwa ni katika kulipiza kisasi au ilitokea tu mkavaibugi na nyie na nini, mahusiano yakatokea?
Kwanza katika maisha yangu sijawahi kufikiria kuwa na penzi la kisasi, na sidhani kama kuna mtu ambaye ana expect kuja kuwa na relationship ya kisasi. Nadhani watu wengi tunapenda mahusiano yenye kukupa amani, furaha na ambayo unaona upendo ndani yake. Na mtu akiwa in love too much, yani anaweza hata akasahau kwamba huyu mtu aliwahi kuwa na mtu maarufu au alikuwa vipi au alipitia nini na nini na nini, ni ule upendo unatawala. So sio penzi la kisasi cha kwanza. Cha pili, imetengeneza hiyo image kwa sababu ya mzazi mwenzangu, mtu ambaye yuko naye.
Oh yeah.
Kwa hiyo hii image imekuja straight, I think, because of them. Kwa sababu wao ndo walianza, kwa hiyo na sisi ndo tumekuja tumeonyesha, inaonekana kama vile tuliwafuata wao, lakini huenda yule mzazi mwenzangu asingekuwa na Mama Kuki, angekuwa na mtu mwingine, msingesema ni kisasi. Si ndio? Lakini ni mazingira yaliyoanza upande wa pili yalivyokuwa, ndio maana inaonekana ni kisasi. Sasa mtu asiwe na mahusiano na raha ya relationship, ex wako wa move on bwana, ili asikusumbue.
Mambo ya nini?
Ku move on. Yeah.
Mambo ya kumove on.
Yeah.
Bwana we.
Bwana, mbona kama tuna mgeni hivi hapo? Eh?
Surprise kwenye Big Sunday
Sunday Live.
Yes.
Live, you already know, huh?
Iyobo in the building.
Yeah, guys, make some noise.
Piga makofi.
Mnataka kumuona vizuri, right?
Yeah.
Mnataka kumuona vizuri, right? Yeah. Mnataka kumuona vizuri, right?
Mimi nilitegemea lingekuja hagi fulani hivi la maana, sio na kisi fulani hivi la maana.
Eti jamani. Mose,
Mbona kama mmepoa hivi?
hebu kuwa romantic kidogo.
Jamaa unakuja unakaa.
Yeah.
Mpe hug baby. Yeah.
Yeah.
Ala, ala. Unaambiwa kitu sio used bwana, eh?
Unajua ntade kantade. Wow.
Nilitegemea tungepata shangwe la kutosha hapa. Ni nini?
Kabisa.
Yeah.
Iyobo.
Swali lilikuwa ni mapenzi yenu yamekuwa ni kisasi au ni aje?
Naam. Swali ndo hilo.
Yeah.
Okay. Hatufanyi kisasi, sisi tunafurahia maisha yetu na uwepo wetu na tunaomba Mungu tuzidi kuendelea zaidi na zaidi, lakini hatupo kumfurahisha mtu, hatupo kumlipizia mtu.
Aha. Okay. Sasa
Mahusiano yenu yana muda gani? Toka mmeanza.
Yana muda mrefu kidogo, na ndio maana tukashtuka kuona watu wameshtuka leo.
okay.
Sisi ni
Yana muda gani? Unaweza ukatajia. Almost miaka mingapi? Ah we.
Oh yeah.
Hivi subiri kwanza, 2 years.
Okay. Mose, miaka miwili mpo kwenye mahusiano na Ruby, si ndio?
Yes bro.
Tunafahamu kwamba Ruby amezaa na mzazi mwenzake, pia na wewe pia umezaa na mzazi mwenzako. Tunataka tufahamu kwa nyie kwa miaka miwili ambayo mpo katika relationship. Je, tutegemee pia tuone mtoto kati ya Mose na Ruby au ikoje?
Mike hapa Ruby, usipate shida.
Anashika tumbo, maybe kuna kitu hapa. Na amejiita mama nani? Mama Zo, something like that. Is it Mama Zo, Mama Zoo? I want to know about that.
Watu wanaanza kwenye A, wengine wanakuja kwenye Z, itajulikana tu. Ruby, hivi Ali ana umri gani?
Almost 3 years now.
3 years. So ulianza mahusiano na Mose wakati Ali ana mwaka mmoja, right?
Haya, swali langu sasa Mose. Nimekuuliza swala la mtoto wewe na Ruby vipi? Mbona kama unalikimbia?
Ruby kashika tumbo hapa.
Bwana mzee, sikukimbie. Ipo hivi. Ndani ya miaka miwili Bimdashi nilikuwa nipo kwenye kumhakikishia kama mimi ni mtu mwema na sio kama hivyo anavyosikia na kuamini na sio vile anavyoniona yani.
Kwa tupo kwenye kuhakikisha mimi ni perfect guy na sio muhuni, sio mtu mwenye mambo mengi kama anavyohadisiwa. Anajua ana DM nyingi sana, Mose 1 2 3 Mose, yani kwa nipo kwenye kumhakikishia. Baada ya hapa sasa wewe kuwa mpenzi mtazamaji au vipi bro?
Oh yeah. Kwa nini swali la kuhusiana na mtoto lilivyoulizwa ulijishika tumbo?
Ha jamani, nisishike kiungo chochote cha mwili wangu.
Now I'm just asking.
Hapana, nimeshika tumbo, nimeshiba.
Umeshiba.
Yeah.
Chakula kitamu cha Mose.
Kitamu kabisa.
Reriomi. Tumbo.
Watu wanachukulia kama mahusiano yenu ni kiki kwa sababu ya vitu ambavyo mmekuwa mnaendelea sasa hivi kutokana na status ambazo mmekuwa mnaziandika sasa hivi kwenye page zenu za Instagram, WhatsApp status. Na kumekuwa kuna kurushiana maneno sana kati yako Mose pamoja na Kusah. Na last time ilionekana umecomment kwenye page ya Zuchu unamuombea show Kusah. Na baadaye ilionekana pia kama Ruby amejibu mapigo baada ya Kusah kuonekana ametunga ngoma kwa ajili yako. So anasema yeye ngoja aimbe alafu utakuja kudance. Watu wanaona kama ni kiki, wanaona kama kuna kitu kinaendelea hapa katikati na ndio maana kumekuwa kuna kurushiana maneno sana kati yenu.
I'm a Moses, the most famous dancer. I got 3 million followers. Natafuta kiki kwa nani?
Na passport 4 baby.
I like that man. That confidence though ya kizazi sana. Ndoa tutegemee?
Inshallah tumuombe Mungu, tuombe uzima na kila kitu. Tunajua vitu hutokea na mashetani nao wako wengi na nini, kwa uzuri wake wote mimi na we are Christian. Kwa kila kitu kitakuwa sawa.
Moses Peter Iyobo.
Inasemekana Ruby umekuwa unamkazia sana mzazi mwenzio kwenye upande wa kumuona mtoto wake na kumhudumia mtoto wake, na ndio maana hata mara nyingi ambapo amekuwa akiulizwa kuhusiana na mtoto amekuwa hana la kujibu kwa sababu umekuwa ni mtu ambaye unazuia kumuona mtoto au kufanya malezi kwa mtoto wake.
Nadhani yeye ni mtu mzima na ni mwanaume, na kama yeye ni baba na anatambua maana ya kuwa baba, hakuna mtu anayeweza kumzuia yeye kumwona mtoto wake. Damu yako ni damu yako tu. Inategemea na wewe unataka uisaidie nini na uwe pale kwa wakati gani kwa ajili yake. Nadhani hajajipanga kwa ajili ya kuweza kumuona mtoto katika namna nzuri ya kumuona mtoto na mtoto akijua huyu ni baba. Kwa sababu mimi naweza nikasema mwanangu hamjui baba yake kama ni yeye. Kwa sababu tumeachana mtoto akiwa na miezi 5.
Really?
Mtoto hajui kitu.
Oh yeah.
So hamjui yeye kama baba. Kwa hiyo nadhani ni anatakiwa kujitafuta sana na sio kusema tu kwamba eti mimi namzuia. We mtoto wako hakujui, bado tu unasubiri kuzuiwa. Yeah.
Mara ya mwisho kumuona mtoto wake ilikuwa lini?
Hapana, tangu tulipoachana akiwa na miezi 5.
Mpaka leo.
Yes.
Damn.
Inasemekana kwamba Ruby sasa hivi atoe ngoma back to back kwa sababu moja kati ya mtu ambaye alikuwa anamsupport na kumwandikia ngoma mara kwa mara ilikuwa ni Kusah, na mara nyingi mlikuwa mnashirikiana kwenye kufanya muziki pamoja, na alishawahi kutoa hadi historia ya wewe ambayo ilisababisha mpaka ukaondoka pia King Empire baada ya kutoa ngoma ambayo yeye alikuwa amekuandikia. Is that true kwamba kwa sababu yeye hauko naye tena sasa hivi na ndio maana pia hawamuoni Ruby akitoa back to back kwa sababu yule ndiye alikuwa mwandishi wako?
Okay, kwanza kabisa mwandishi sio yeye peke yake. Na wakati nakutana naye aliniomba msaada wa mimi kumsupport, ana talent. Kwa mimi nisingeonyesha msaada kwake na support kwake, asingeniandikia nyimbo hata moja.
Oh yeah.
So anatakiwa awe na shukrani kwa hilo.
Oh yeah. Mose, I like that. Mose, wewe unapata nafasi ya kumuona mtoto wako?
Yeah, huwa namuona kila weekends, lakini hapa katikati imetokea sitomfahamu baada ya kusikia mimi nina mahusiano na Ruby, kwa hiyo imekuwa kama ngumu hivi kumuona mtoto. Lakini pia sio lazima sana kumuona mtoto, nitatafuta mwingine. I got the power.
Oh yeah.
I like that.
Nasikia umepigwa block. Simu kila kitu, kila sehemu.
Hao hawezi, mimi ndo nimeblock wao. Yeah.
Yeah, mimi nataka nirudi kwa Ruby. Tunafahamu kwamba Ruby ni mmoja kati ya watoto wa kike ambao umepambana sana katika muziki wa Bongo Flava na umekuwa ukifanya vizuri sana, lakini hapa kati ilikuwa kama umestaki hivi katika game ya muziki na watu wakaanza kuleta zile dhana kwamba nafasi ya Ruby imechukuliwa na Nandy na vitu kama hivyo. Kwa upande wako nadhani ushakutana na comments kama hizi. Nataka nisikie kutoka kwako, unahisi nafasi yako imechukuliwa kweli na Nandy?
Hapana, nafasi yangu haiwezi kuchukuliwa na mtu yoyote, hata mwanangu hawezi kuichukua. Kwa sababu mimi nitabaki kuwa mimi na Mungu atabaki kuwa mwanangu.
Okay, lakini pia kuna kipindi watu walikuwa wanadai na inasemekana kwamba baada ya game kama kutoenda vile ambavyo uliplan, ikasemekana umeingia katika madawa ya kulevya. Kuna ukweli kuhusiana na hili swala?
Hata nicheke kwanza.
Do I look like that?
Inasemekana.
Wewe unaniona, do I look like that?
Hell no.
You don't know?
Hell no.
Hell no.
Yep.
Thank you, that's not true.
Oh yeah. Kuna maswali wanachuo hapo wanataka kukuuliza.
Yeah, dada Ruby, katika mahusiano yako ya sasa ni kitu gani kinakufurahisha kwa mzee baba hapo?
Ni gentleman kupitiliza.
Another.
Pili, nampenda hana shobo.
Oh yeah. Okay. Narudi kwa mzee baba hapo. Mzee baba, ni kitu gani kinakupendeza kwa dada yetu hapo?
Bwana sitomaliza kumsifia kwa sababu kila nikiulizwa hili swali huwa namsifia sana, kwa sitomaliza kumsifia. Mimi nafikiri kwa leo tuache tu, au vipi mzee? Tukutane Insta.
Haina noma.
Oh yeah.
Oh yeah.
Mimi nataka niangalie hapa real quick. Mose, umemsave nani? Umemsave vipi Ruby kwenye simu yako? Na Ruby umemsave vipi Mose? Let's do that real quick right here. Let's prove that.
Sema ndo maana akawa the MVP.
You already know you're rocking with the best, man.
Mose, mbona kama unaogopa ogopa?
Ruby, naomba wakati huo niwe naangalia hapa.
Tunatakiwa sisi pia tuthibitishe hilo, right?
Naomba
Uzuri partner Partner kazi yake hiyo.
subiri, subiri, subiri kwanza. Namba ya Mose iko hapa.
Aha.
Unajua bwana.
Hey.
Ehe. Namba ya Mose iko hapa. Naomba unionyeshe hiyo namba ya Mose.
Aha.
Alafu tuonyeshe umemsave nani.
Kwenye mic.
Okay, pia kabla sijaonyesha, wangapi wanakumbuka post yangu ya kwanza nilimwandikia nini Moses?
Anaitwa Moses sasa.
Kama kweli mnatufuatilia, mnataka mpaka picha.
Haitwi Iyobo, anaitwa Moses.
Uelewe Moses kaka.
Actually nimezoea kumuita Moses au Baba Cookie.
Acha we.
Unanielewa sasa.
Yeah.
Ah, kwa umemsave Moses.
Yeah. Hiyo ametolea tu maelezo.
Mfano, okay.
Oh yeah.
Yeah, nimezoea kumuita Moses au Baba Cookie. So naenda kuonyesha kwenye simu yangu the way nilivyomsave.
Oh yeah.
Na sababu ya kumsave hivi ni kwa sababu ana heshima yake.
Yeah.
Ana heshima yake, ni baba wa mtu.
Oh yeah.
Ya, kwa hiyo msikatae mimba huko jamani.
Oh yeah. I like that.
Ruby, geuza huko, geuza huko tu tunaangalia.
Mesave vipi?
Amemsave Baba Cookie na kopa la blue.
Oh yeah.
Oh yeah.
Hebu Ruby, Ruby, wait, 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 wait.
Na Moses.
Ifungue, ifungue, ifungue.
Ni namba yake kweli Moses?
Nataka nione jina. Ah, no, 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 nenda kwenye jina tu, wala usiende kwenye chat. Nataka kwenye lakini bwana sijaona hata mtu ameitwa baby hapo jamani. Mimi niko hapa kwa niaba yenu. Subiri kwanza, haya baby na jamani, chatting zenyewe unaitana baby. Haya, tunaomba jina lionyeshe hapa kwenye kamera.
Kamera hii hapa.
Usiende kwenye chatting ambazo umeonyesha.
Chata tuhitaji.
Twende kwenye jina.
Baba Cookie. Hatari sana.
Haya, onyesha hapa.
Ami.
Namba yake
Ami girl.
Eh?
itaonekana.
Na, hamna shida. Watajua kuinanilia.
Oh yeah.
Jamani, msionyeshe namba ya baby wangu.
Ah! Abiria chunga mzigo wako.
Mose, let's go. Umemsave vipi Ruby? Tuoneshe na wewe.
Tunaomba simu Mose.
Tunaomba simu Mose.
Atuoneshe tu pale.
Usijali, nakuja kuchukua, usijali, usijali, usijali.
Mimi nachokukubali partner hapo.
Ah, shughuli ndogo hizo, niko kwa ajili ya
Shughuli imempata.
Simu yangu imevunjika.
kuwawakilisha. Tunaomba simu tuone. No, hii hapa. Kama umemsave Ruby leo ndo tutajua.
Una mic yako?
Haina shida, nipe tu mimi ndawasomee, hamna shida. Kwa alicho naomba mimi tu niwatajie alivyomsave.
Okay.
Lakini wewe unatuaibisha. Tuone, we. Mimi nimeona chobi hapa.
Nini?
He, hata namba haijaseviwa jamani. Mnataka kujua amemsave nani?
Twende.
Mimi mwenyewe naanza kupata wasiwasi.
Ehe.
I am Ruby, haina kopa.
Ah.
Mose, usinishambe. Nimefikisha tu ujumbe.
Nimemsave I am Ruby, kiita ujue anapiga ni Ruby. Isiwe baby kumbe ni Mwajuma Mariam Zuena na nini. I am Ruby anapiga ni Ruby. Ruby ni mmoja tu. You already know.
Na ndo maana na mimi nikamsave Baba Cookie ieleweke kabisa ni babake nani, ni nani.
Oh yeah, you already know.
Kwa sababu kina Moses wako wengi.
Yes.
I
Lakini kile baba hawezi kuwa wengi.
Big Sunday Live.
This is Big Sunday Live kwenye Wasafi TV kila Jumapili. Mimi ni the MVP.
Picture challenge right now. So Ruby hapa kutakuwa natokea na picha, alafu nitakuwa nakuuliza maswali, right? Na Mose pia as well.
Sawa.
We'll do this real quick, au sio?
Sawa.
Unaweza ukacheki hapo kwenye screen. Chakula gani hapo unakipenda sana? Biriani na chips.
Biriani.
Mose, real quick.
Biriani.
Oh, you go as well.
Sare sare.
On to the next one.
Jamani.
Hapo kuna Rihanna, kuna Beyonce. Ni mwimbaji gani unampenda sana? Choose one.
Unataka kumsaidia?
Ruby, let's go.
Hey, okay. Beyonce.
Beyonce. Mose?
B.
Ha.
On to the next one. Let's go. Pale kuna Jux na Ben Pol, Ben Peace. Ni msanii gani wa R&B pale unampenda sana? Yeah. Aanze Mose, okay? Mose, let's go.
Wote.
No, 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 mmoja chagua.
Mmoja anatakiwa achaguliwe.
Das itakuwaje?
Ndio itakuwa hivyo hivyo, mmoja.
Okay, fine, Jux.
Okay, Ruby?
Ben Pol.
Oh yeah.
Hapo amekisi.
Sasa hivi kidogo
On to the next one, real quick. Pale kuna Amini na huku kuna Barnaba. Ni mwandishi yupi unampenda sana kati ya hao? No, no, anza na wewe sasa.
Unamuuliza Bevi au mimi?
Ruby, sasa hivi zamu yako.
Barnaba.
Mose?
Of course, Barnaba.
Oh yeah, on to the next one. Pale kuna THT na huku kuna WCB. Oh yeah, kila mtu. Oh yeah. Management ipi hapo unaipenda sana?
Ruby,
THT WCB, sawa.
Tuna fit together we can.
Oh yeah?
Together we can. Kali.
Kizazi sana. On to the next one real quick. Pale kuna B Baba Levo na huku kuna Mwijaku. Yupi unamzimika sana?
Mzee wa kuzagamua.
Ah, B Baba Levo.
Baba Levo.
B Baba Levo.
Iyobo? No, kwenye mic.
Fundi Majumba.
Oh yeah.
Eh.
On to the next one. Pale kuna Director Kenny na huku kuna Director Hanscana.
Mida ya lawama hii.
Mwongozaji yupi wa music video unamzimika sana? Yeah, kwenye mic.
Twende.
Da, wote nawakubali ila kusema ukweli Hanscana.
Oh yeah.
Yeah.
Iyobo.
Kenny.
Kenny.
Kenny, yeah? All right, on to the next one real quick. Huku kuna Mange Kimambi, huku kuna Kerry Story. Ni mbea yupi hapo unampenda sana?
Mange Kimambi.
Iyobo.
Hatujaelewa.
Sipendi wote.
Oh yeah. Oh yeah.
Lazima uchague mmoja, Mose.
Haiwezekani.
Basi tuweke Karima Story Juma Lokole.
Oh, Juma.
All right. On to the next one. Huku kuna Nandy na huku kuna Zuchu. Ni msanii gani wa kike unamzimika sana?
Nawapenda wote, sasa nitafanyaje?
Mmoja.
Napenda sana sauti ya Zuchu, lakini nampenda Nandy, nampenda Zuchu, sasa nitafanyaje?
Chagua mmoja.
Nampenda Zuchu.
Oh yeah. Iyobo.
Dada mwenye homecoming.
All right, on to the next one. Let's go. Pale kuna Kusa na huku kuna Auntie Ezekiel. Sasa hapa, this is what we gonna do, right?
Yes.
This is what we gonna do. Hapa sitaki uniambie nani unamzimika kati yao. Hii ni couple. 1 mpaka 10 unaipa ngapi? Couple hiyo.
Kwa hiyo maswali yanayofuata sasa hivi ya kapo kapo au ni imetokea tu.
1 mpaka 10 unaipa ngapi hiyo couple?
Hapa. Yeah.
Moja, sekunde 3, 1, 2, 3.
Ndo max zake hapo anafikiria.
Ruby vipi?
Hamna kitu.
Hamna kitu. Oh yeah.
Hamna kitu.
Iyobo. Kwenye mic Iyobo.
Okay, zero.
Zero. Oh yeah.
Kwa nini 0?
Zero kwa sababu ni zero. Yaani hataki nikielezea ni zero.
Nabaki plain.
We good? Kizazi, right? Oh, you already know. So guys, that ni picture challenge ambayo Ruby pamoja na Mose Iyobo ameifanya live kwenye Big Sunday Live, na huo ni mtazamo wao jinsi ambavyo wao wameweza kujiexpress right here, right?
Yep.
So you already know. Kitu gani ambacho nakipenda sana kwa Ruby? Mose Iyobo. I mean, what's so special about her?
Kikubwa tu ananisikiliza. Hilo ndo kitu ambacho kina miss kwenye mahusiano mengi, kusikilizana, lakini Ruby ananisikiliza sana. Yani hicho ndo kitu ambacho nilikuwa na miss kwenye maisha yangu mzee.
A lot, baby.
Ulikuwa usikilizwi?
Oh.
Mbona tafuta ugomvi?
Nimekuuliza, umesema ulikuwa na miss, ndio maana nikakuuliza ulikuwa usikilizwi, kwa karibu unasikilizwa?
Yeah, hata wewe pia ulikuwa unisikilize. Nakumbuka tuifanya interview.
Wewe. Hebu vunja kauli yako kwanza.
All right.
Hey.
Kizazi sana. So I think guys, fans mlimiss sana Ruby kwa muda mrefu, right? Ruby, wale ni mashabiki zako.
Yeah.
Now that umeconnect now na wengine wako live wanatazama kwenye TV, kwenye YouTube and all over. Wanakufuatilia, wanakupenda, wamekusupport all this time and now wengine wako hapa. Una kitu gani ambacho unataka kuambia your fans out there?
Cha kwanza nawapenda sana, na cha pili nashukuru sana kwa upendo wao, na la mwisho na la msingi waniombee. Yeah.
Neno zito hilo.
Oh yeah. Nataka hapo kwenye wakuombea hapo kabla tujaondoka. Kwa nini wakuombee? Kwani kuna nini? What is going on kwenye music industry? Kuna siku uliwahi kushare kitu na nitakuja for that.
Kuna mambo mengi, kila kitu kina changamoto zake duniani, na kadri unavyokuwa mtu mzima ni kadri unavyokutana na mambo mapya au makubwa zaidi au majaribu makubwa zaidi ya la jana. Kwa hiyo tuombeane tu, na sio tu kwa sababu nafanya mziki. Tunatakiwa binadamu tuombeane heri. Yeah.
Okay. Unaamini kwenye ushirikina watu ambao wanafanya mziki? Do you believe katika hiyo nguvu?
Yes, naamini.
Na ulishawahi kushiriki kwenye ushirikina ili uweze kutusua kimziki?
Sijawahi kushiriki ili niweze kutusua, lakini nilishawahi kuingizwa huko ili mimi ni sijui niekeje, lakini nilishaingizwa huko na nikaona ilifanya kazi.
Ilikuwaje mpaka ukaingizwa kwenye mambo?
Ilifanya kazi?
Ilifanya kazi.
Yeah, ilifanya kazi mwanangu.
Really? Ngoma ikabasti. Shows nyingi.
Mimi nataka nijue ilikuwaje kuwaje na ilikuwa ni nyimbo gani?
Booking kila weekend.
Sio ya nyimbo, ilikuwa ni mimi kama mimi nilipelekwa somewhere na mtu and then mambo tu yakatokea huko, nakwambia kijijini tena unakimbiaje urudi kwenu, unaambiwa tena njoo tukuchanje chale.
Aha.
Eh bana.
Ni msanii mwenzio?
Wa kike wewe atakuwa eh?
Wa kiume huyo.
Dang.
Se. Ehe.
Koka chanjwa chale.
Nikachanjwa chale mwanangu.
Pigwe viwembe.
Ilikuwa ni mkoa gani? Maana kuna siku hata Numziwanda alisema pia kwa Tanga.
Huko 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 maeneo ya Bumbuli Bumbuli hivi, maeneo ya kule ndani ndani kule.
Na ukapona ikawa fresh kabisa.
Yeah.
Nashukuru Mungu dawa zilivyoisha tu nikakimbilia kuombewa nikapona.
Ray. Ray.
Okay.
Basi inatosha.
Ya inatosha eh?
Kizazi sana bana.
Tunamtosha mama eh?
Unaogopa na usije ukapelekwa.
Yes.
Iyobo kizazi sana, thanks for coming through. Imekuwa surprise ya kizazi and Ruby.
Yeah.
Thanks for wonderful performance out here. Wish you all the best kizazi sana. Guys, we're going for a short break.
Mchukue basi. Jamani, makofi basi kwao eh?
Makofi jamani tafadhali.
Wanakokotana wenyewe.
Oh yes. Tunaenda kwenye short commercial break, ladies and gents, and then tutakuja katika stage ya Big Sunday Live, and this is how we do.
Big Sunday Live.
Wote. Sunday.
Ala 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 ala. Twende. Moyo mashine ina majibu ya upendo ulishakosa. Wacha nimekupendea nini? Nasema moyo mashine ina majibu ya upendo ulishakosaga. Nimekupendea nini? Najua kwamba wewe ndo wangu, baridi ya roho isiyosha na hamu, sura yako dawa kwangu, raha zako ndio mwendo zangu, mahaba yako ndio tiba yangu, nyota yako ng'aa kwangu. Mambo vipi? Eh bwana, mnamzuka? Nimekubali wote. 3, 2, 1, wote.
Asubuhi tukukicha,
Ninaziacha
nitapilika, mchana kutwa kutafuta
nikutunze
na uzuri ulionao pani peke yako, roho inaniuma mwenzio, natamani nishinde kando yako, na uzuri ulionao nakuacha nyumbani peke yako, roho inaniuma mwenzio, natamani nishinde pembeni yako.
na kuacha nyumbani. Twende.
Njiani na watu kisimama,
Ala.
sokoni kurudi umechelewa.
Wote.
Njiani na watu kisimama, sokoni kurudi umechelewa. Samoira kuse sumukane kewe kutali kutali,
Jichunge mama,
katusitopenda
nikukose mpenzi we,
Samoira kuse sumukane kewe kutali kutali, jichunge mama, katusitopenda nikukose.
mpenzi we. Eh bwana, mmetisha sana. Kumbe mnaikumbuka hiyo, kumbe mna kumbukumbu. Kila siku ninapoamka, napoianza, namshukuru Mola kwa kunilinda. Nafasi nyingine labda nikijituma, iko siku hata nami niwe na vyangu niepuke. Ah, mmetisha, kumbukumbu mmetisha. Tunaenda
Maisha yangu mi nimeshafanya vingi na kama warembo nao nimeshakuwa na wengi la uzuri sio sura
pozi na maumbile kama
bali ni nzuri tabia, hekima na ukarimu wako, busara na imani. Uzuri sio sura
pozi na maumbile
kama wengi wanavyodhani, bali ni nzuri tabia, hekima na ukarimu wako, busara na imani.
Twende. Nitaimba na kupenda. Sing it. Nikikupata milele nitafurahi, nitaimba na kupenda hadi mwisho wa uhai. Heshima ya mapenzi, ubora wa mapenzi, heshima ya mapenzi, furaha ya mapenzi. Nami ninaapa kukupa thamani ya penzi unalopaswa, kama sitofanya kinyume na thamani ya pendo nikakosa. Uzuri sio sura, pozi na maumbile kama, bali ni nzuri tabia, hekima na ukarimu wako. Nikikupata milele nitaimba na hadi mwisho wa uhai. Nikikupata milele nitafurahi, nitaimba na kupenda hadi mwisho wa uhai, hadi mwisho wa uhai. Asante, tuna enjoy au sio? YLB, let's go.
Wote.
Baby, oh, why you take my phone?
Tena.
Baby, oh, why you take my phone?
One more time.
Baby, oh, why you take my phone? Basi tugombane, tugombane, tuzozane, tuzozane, sikusema unichunguze, umeaibua mwenyewe. Tugombane, tugombane, tuzozane, tuzozane, sikusema unichunguze, umeaibua mwenyewe. Ulipita Twitter, DM, ukapita Insta, DM, ukazama kidogo, nachati na mtoto kidogo. Unachokitafuta utakipata, sababu na njia ya kuniacha. Ukiniacha mimi utapata nini? You go breaking my heart and I never sense kwa nini?
One day. Baby, oh, I take my phone. Tena. Baby, oh, I take my phone. Baby, oh, I
take my phone. Basi tugombane, tugombane, tuzozane, tuzozane, sikusema unichunguze, umeaibua mwenyewe. Tugombane, tugombane, tuzozane, tuzozane, sikusema unichunguze, umeaibua mwenyewe.
Tuna enjoy? Tuna enjoy eh? Safi sana. Safi sana, nasikia poa sana kuwa hapa. Mko na vibe la kutosha. Safi, it's a beautiful day. Piga shangwe nyingi kwa DJ YBL International.
Yes.
Big Sunday Live.
Tuko live kwenye Wasafi TV kila Jumapili kupitia YouTube, unaweza ukatucheki everywhere, popote pale ambapo unatazama show Big Sunday Live na kuja na surprises kibao, performance ya pili ya mkali wa R&B Ben Pol, Ben Pize, Kinyamwezi sana. Inakuwaje?
Poa sana, mambo vipi brother?
Ushindi ni mwingi, feels good to see you.
Feels good to see you too, my brother.
Hiyo style imekuja vipi hiyo mwanangu? Kitenge kama kinaingia hivi kinakataa.
Leza inakuja inagoma.
Hii ametisha mtu mmoja anaitwa Mgombelwa.
Oh yeah.
Yeah, ndo ametisha. Anakujaga na vitu vyake creative. Last time alinitengenezea nguo ina saa mgongoni. Yaani anakuwaga na vitu vyake anavijua mwenyewe.
You already know.
Yeah.
Wakati una perform hapa kwenye stage, ulikuwa unashangaa jinsi ambavyo audience na react na performance zako, like the way wewe ambavyo ulikuwa ukifikiria labda hii ngoma maybe wameshaisahau, wao wana bang nayo, wao wanaimba na wewe word to word.
Yeah.
Feeling ilikuwaje?
Nasikia poa sana na hiyo ni feeling ambayo sijawahi kuizoea. Kila siku nasikia vizuri na kila siku nashukuru. Kwa hiyo yani kila siku ni feeling mpya. Nikiona watu wanafurahia, wanatabasamu, yani nasikia kama ndo kwanza nimetoka leo na ndo watu wamenipokea vizuri.
Oh yeah.
Yeah.
Hivi ulishawahi kugombana mpenzi wako kwa sababu ya simu? Oh, una experience hiyo labda ndio maana ngoma ya phone ikatokea.
Mambo ya simu yashai kutokea.
Ilikuwaje?
Yeah, yashai kutokea. Unajua wakati mwingine unaweza ukawa hautoki na mtu lakini unamuentertain, yani unaongea naye sana vitu fulani ambavyo labda sio vizuri kwa afya ya mahusiano. Kwa akaona labda ikamletea shida. Ishai kutokea.
Okay.
Yeah.
Inasemekana Ben Pol, moja kati ya wasanii ambao huwa wanapataga wageni wapya kwenye hizi show za mikoani, Ben Pol anaweza kuwa anaongoza. Kwa maana kwamba mahusiano mapya mengi ya Ben Pol huwaga yanazaliwa sana mikoani.
Wageni
Zikitokea zile show, let's say Wasafi Festival, Ben Pol akifika kule lazima apate mwenyeji. So mimi sitaki kukumbushia sana historia yetu. Wewe unajua tulikutana wapi last time? Na ukaniambia yule mwenye nguo ya papo, hebu fanya jambo.
mimi
Hebu tuzungumze kuhusiana na hilo Ben Pol, eh? Unapata sana wageni mikoani.
okay, mimi labda tofauti na wasanii wengine, mimi nikienda mkoani kama Kahama, Geita, wapi, mimi naendaga mtaani, natembeaga kule kwenye mitaa yao. Umeona, wakati mwingine natafuta vitu vya kutumia kwenye show.
Vitu vya pale pale local. Naweza kuchukua kikundi ambacho ni maarufu pale ambacho kinacheza ngoma nikakitumia kwenye show yangu. Unaona? Nikapata labda mtu akatengeneza baskeli ya miti, labda Sumbawanga huko wapi, nikampandisha jukwaani. So nakuwaga nafanyaga hivyo. Sasa inawezekana labda mtu akikuona mtaani, labda amekukuta kwenye saluni ya wanawake au amekukuta kwenye sijui kwenye kilabu huko, anaweza akaanza kusema kwamba ah, jamaa anatafuta nini? Sometimes nakuwa natafuta material za kuweka kwenye show yangu ili wale wanaowaperformia wajisikie kuwa part of the show.
Nataka kusikia leo kutoka kwako. There was a time uliwahi kusema kuna baadhi ya wasanii na ma celebrities wengine mastar walikuwa na slide DM sana kwa aliyekuwa mke wako. Kwa asilimia ngapi wamechangia ndoa yako kuvunjika?
0.00000.
Hazikuweka,
Sorry?
hazikufanya kazi zile DMs?
No, mimi siamini kama mtu anaweza kuharibu kitu chako. Amna, haiwezekani. Ni kama kitu kimeharibika tu kimeharibika. Yaani huwezi kuanza kutafuta visingizio.
Oh yeah.
Yeah, so you just move on na maisha.
I like that.
Yeah.
Talking about moving on, unajiona kuingia tena kwenye ndoa kwa mara nyingine?
Hata leo.
Oh yeah?
Ala.
Yeah, I already know.
Yeah, naweza, okay, nimejibu kimzaa sana lakini yeah, mimi naamini, I'm a believer kwamba mahusiano mazuri yanawezekanika na unaweza kupata mtu mzuri na mkafanya familia. Naamini
Oh yeah.
Okay.
Hivi ndoa yako ilikuwa ni ya Kikristo au ya Kiislamu?
Mshana.
ya Kikristo.
Okay.
Oh yeah.
Tumeona leo katika Big Sunday Live tumeona Mose Iyobo pamoja na Ruby. Actually wao pia wameamua kwa kuendelea na maisha yao mapya ya kimapenzi, na tunafahamu kwamba Ben Pizek and Ben Pol ulikuwa katika ndoa, lakini sasa hivi haupo tena katika ndoa. Relation status yako sasa hivi so far, watu wangependa kuifahamu iko vipi na imekaaje so far?
Sasa nikawa natafuta mshana yuko wapi?
Nipo chimbo, tueleze.
Relationship status yangu sasa hivi yani ilivyokaa haijakaa sana ki TV. Yaani haijakaa ki TV kwa sababu gani? Kwa sababu yeah, yani imekaa ngumu kweli ki TV. Yani pembeni off air tutaongea. Lakini
Sasa watu wanataka kufahamu, sio mimi peke yangu, kuna Watanzania na kuna watu wengine huko wanataka kufahamu. Sasa mambo ya off air amekujaje Ben Pol?
yani it's complicated kusema, yani kwa sababu utasema kwamba uko kwenye mahusiano mapya wakati divorce haijatoka, utasema it's complicated. Utasema
Okay.
Talaka haijatoka.
kwamba yeah, haijakuwa finalized.
Du. Ako bado upo katika mahusiano kisheria na kiimani.
Yani mwanangu, it's complicated. It's complicated, yeah.
All right. Yeah man, tuko partner Vunja Bei. Kama unaona niko hapa chimbo, na kama unavyoona hizi pamba zote zinapatikana ndani ya Vunja Bei. Unaweza kuona tracksuit, kuna kawash kali kama hizi hapa, t-shirt za kijanja, kuna Air Force kama hizi hapa. Kama wewe ni mjanja basi pita pale Vunja Bei uweze kupendeza, uweze kutokelezea kama sisi ambavyo tumetokelezea. Ukimcheki pale Lil Ommy, ukimcheki pale Army Girl, ukimcheki pale YLB International, tumenoga, tumependeza kwa sababu ya Vunja Bei. So wewe unatazama right now kupitia Wasafi TV is the right time. Kama kijana, pita pale Vunja Bei, inaweza kuwa Kariakoo, inaweza kuwa pale Sinza na popote pale ambapo maduka yote ya Vunja Bei yanapatikanika, basi nenda pendeza, poa, minya, afu kuwa mjanja kama sisi tulivyopoa, si ndio bwana?
So Ben Pol umekuja na kifurushi cha ngoma kali mule ndani.
B. Yeah.
Lately lakini ni kama vile music videos nyingi sijaziona. And kama vile mashabiki zako ukiangalia comments nyingi kuna kitu hawakipati kwenye hicho kifurushi.
Okay. Hichi kifurushi kinaenda kwa kwanza, kwa ambao hawafahamu, kifurushi hichi cha B ni package ambayo ina nyimbo 4 ambazo nimezitoa, ambazo kuna wimbo unaitwa Kisebusebu featuring Bill Nass, kuna wimbo unaitwa Unaita, kuna wimbo unaitwa For You na kuna wimbo unaitwa Warira. Zote zinapatikana YouTube na kwenye platform zote. Na sasa hivi tuko phase ya audios, kwa sababu tunaenda kama phase tatu. Tunaanza na audios, alafu tunakuja videos, alafu tunakuja events. Kwa hiyo yeah, kwa hiyo saizi tuko kwenye audios, tunasukuma audios, materials zote za audios, yeah.
Okay. So baada ya audio ni video and then events, kwa maana kwamba shows, tour.
Audio, videos and then events. Yeah.
Okay, that's nice. So this is Big Sunday Live season 2.
Oh yep.
Yeah.
Na right now tuko na Ben Pol. And of course tuna game ambayo Ben Pol ataiongoza hii game.
You already know. So Ben Pol tunafahamu
So I hope uko tayari.
Sawa.
Tunajua wewe ni mmoja kati ya wajanja, watu ambao wanafuatilia vitu and stuff like that.
Yeah.
Pale bana kuna teams fulani mbovu sana, au sio?
Bonge moja la Timberland hilo.
Kali sana hizo. So zile pale utaondoka nazo.
Yeah.
Only if hii gari ukiweza kuiendesha kutoka hapa ikafika pale ukakata kona ikaenda mpaka pale.
Okay.
Na hii ndio barabara, right? So hautakiwi utoe hii gari nje ya hii hapa barabara. So utaenda straight then utakata kona pale. Ukiangalia hapa kuna usukani, right? Katika hapa steering ukizungusha tu hapa, unaona hapa iko off. Tukiweka tu hapa on, hii gari itaanza kutembea. Lakini hapa pembeni kuna gear, kuna drive, kuna neutral, halafu kuna reverse. Au sio bana? So upande wa kulia kuna gear, upande wa kushoto hapa kuna switch on, na hii hapa ndio steering yako. So inabidi ui drive hii gari isitoke katika hii hapa barabara.
Eh?
Ukifika pale unakula kulia, mzee wangu, unaenda unaichukua ile pale teams za kizazi. Only if ukiweza kufika pale.
Alafu uzuri timu zina yani ni mguu wako kabisa.
You already know.
Sasa hizi mmepima kabisa.
Naweza nikamwita dereva wangu anisaidie.
Ah, wewe endesha.
Ah, hii ni ya kwako wewe hii.
Sasa dereva anaruhusu.
Kabla ya kumwamini dereva wako, si wewe mwenyewe kwanza ulianza kuwa na drive.
Sasa twende kazi.
Watu wanamiliki mabenzi.
So ukizungusha hii hapa ndo itakuwa on na itaanza kutembea. Kwa hiyo inabidi uwe fast hapo mzee wangu. Let's do this.
Alafu uzuri hey.
Sasa Ben Pol unakimbia sana.
Eh bana, hey.
Jamani, tumpe last chance ba.
Bana. Huo ni Mlamborghini mbenzi huo.
Ben Pol control gari hiyo.
Inabidi switch off, au sio bana? Yeah, kisha switch off.
Jamani, tunampa nafasi nyingine kwa sababu huenda ulikuwa kama na
Mwanzo alikuwa na test.
Pressure kidogo.
ugeni ugeni hivi.
Na
Haya, tunaacha hapa. Kumbuka Ben Pol bwana, sikiliza.
hii gari ni nini?
No, wewe mtaalamu.
Haijasetiwa. Ben Pol unaendesha Benz bro. Eh? Na kushindaje hiyo?
Taratibu. Sasa Ben Pol tena anaikimbiza.
Let's go.
Unaikimbizia wapi?
Easy. Don't panic, man. Unaona mambo haya, kula kona hapo wewe bana. Bana, hii ya pili. Kichape ya tatu.
So chance ya mwisho ya tatu kabisa.
Igari mbona kama imesetiwa hivi?
Kichape ya tatu mshana.
Haijasetiwa.
No, no, no.
Watu hawataki kuondoka na teams, ni hawataki niondoke na teams.
Hiyo ni high perform. You already know.
Ehe. Ngoja tukurudishie. Nadhani hii ndio utakuwa tayari ushapata uzoefu kidogo, si ndio eh?
Usimuona hiyo ni sports car. Yeah.
Tukweke hapa. Hii ya tatu sasa round.
Fika kidogo. You already know.
Dakika moja tu tunakupa.
We got a minute. Kaipiga reverse sasa. Hatari hiyo. Inaweza ikapaa sasa hivi. Kaenda kutokea Dodoma. Eh bana.
Mimi nadhani subiri.
Eh bana, guys, make some noise kwa Ben Pol, Ben Peace.
Oh!
Mimi nadhani kwa sababu Ben Pol ana mashabiki na hiyo timu zinabidi iondoke hapo.
Yeah.
Achague hata shabiki yake mmoja au wawili.
Ila imeniuma sana.
Eh?
Okay, sijui nichagueje. Lakini lazima awe unapenda Timberland? Dada. Hapo katikati.
Eti dada.
Yeah, unapenda Timberland?
Yupi?
Eh? Simama watu wakuone.
Let's get the car real.
Chap chap.
Bahati yake alikuwa anamzuka sana wakati na perform. Mimi naomba nimzawadie kama anapenda. Unapenda?
Bila kuendesha gari.
Sasa bila kufanya game yetu.
Oh, okay. So inabidi acheze kwanza game.
Lazima acheze game ili aweze kuondoka na hiyo teams.
Haya. Mama, njoo ucheze. Takusaidia.
Mtatugonga sasa.
Tambwe.
Ajali.
Naitwa Dino, natokea Tegeta.
Okay. I hope uko ready. So nakupa maelekezo kidogo hapa. Ukiturn hii hapa iko off, right? Ukija hapa una turn on. Sawa? Don't panic though. Easy. Alafu hii hapa ni gear. Hii hapa ni D, ni drive. Hapa ni neutral. Alafu hapa ni R, reverse. Kwa hiyo inabidi ufate hii barabara mpaka pale, then unakula kulia, unaenda Dodoma kwa kina Ben Pol. Ukifika pale Dodoma kwa kina Ben Pol, unapita na ule pale Timberland mbovu kabisa ule. Yeah. Please tumpigie makofi jamani.
Big Sunday Live.
As we told you, hii hapa ni Big Sunday Live live kupitia Wasafi TV. E bwana, sasa hivi kwenye stage ya Big Sunday Live, make some noise kwa comedian anaitwa Hallelujah.
Yeah.
DJ Khaled. Just the remix. We the best. All I do is win, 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 no matter what. Got money on my mind, I can never get enough. Whenever me and Khaled do the remix, everybody hands up. Showtime. And they stay there, and they say yeah, and they stay there. 'Cause all I do is win. We the best music.
DJ, DJ.
And if you go DJ Khaled.
Oh, inakuaje? Inakuaje? Kama unaamini kwamba umewahi kusoma ama unasoma chuo kikali zaidi cha kijanja, piga kelele. Yeah man, yeah man. Naitwa Hallelujah. Ni stand up comedian. Nilisoma St. Augustine University. Kitu ambacho nataka niwajuze wanachuo faster faster hapa ni kuna aina mbili za uangaliaji wa matokeo kwenye chuo kuu mbili. Aina ya kwanza inaitwa direct, kawaida kila mtu anafahamu, lakini kuna aina nyingine ya kuangalia matokeo, hii ni indirect way. Sasa hii indirect way ni ile ambayo matokeo yanatoka, unavuta tu, oi, Mbudu boy, vipi tokeo mwanangu? Hauna sapu hata moja? Ukikata kama huyu boy hana sapu na mimi sina. Hiyo ni indirect way, lakini indirect way ina hatari zake ujue. Kuna kipindi mimi nimekaa kwenye kimbweta. Nimekaa zangu kwenye kimbweta kipindi niko chuo, nimeweka earphones nini. Nikasikia kwa bahati mbaya yule jamaa ambaye ni genius wa class analalamika, matokeo yametoka kutoka. Mwanangu, mtihani wa saizi na C kama zote. Kichwani nikakaa nikasema, kichwani nikafikiria nikasema, baba, hakika napita katikati ya bonde la uvuli wa sapu. Ikiwa malecturer wameweza kumtendea hivi mti mbichi, itakuwaje kwangu mimi mti mkavu? Kitu ambacho kilikuwa kinani surprise mimi nilivyokuwa chuo ni kusoma na watu wazima. Unajua tumesoma elimu za kawaida huko hamna, ila chuoni kuna watu wazima. Unasoma na watu wazima. Watu wazima huwa wanasumbua kwenye chumba cha mtihani. Alafu watu wazima usumbufu wao wana confidence ambayo yani sijui wanatoa wapi, sijui ndo wenyewe wanasema sijui ukubwa dawa. Unajua sisi age mates wetu ambao ukisoma ambao tumesoma nao, yani age mate wetu, kuna ile namna ukiwa kwenye chumba cha mtihani unaomba majibu kwa kuogopa fulani. Oh, nisaidie. Watu wazima wako bold, anageuka tu, kijana, ukimaliza utanigea. Na wewe mwenyewe ulivyokaa unakaa jamani, baba wa watu ana kazi nyingi. Nisipomsaidia sasa familia, pengine labda anasoma ili mshahara uongezeke. Hii nisipompa majibu silana hii. Unamshtua, shikamo, majibu haya hapa. Nimesoma public relations and marketing. Ilibaki kidogo nisome baedi, lakini kwa sababu zilizo nje ya uwezo wangu sikusoma baedi. Sawa. Baedi kuna namna fulani tunaidharau. Ujue vitu vya kiboya watu wanavifananisha na baedi. Oya mwanangu, mbona umevaa mavitu yanang'ang'aa? Umekaa kibaedi kichizi nini? Nikaona nisome PR. Kama ningesoma baedi kwa mfano, alafu nikawa mwalimu, mimi ningekuwa sijisumbui kuanza kujiintroduce jina langu kwenye shule ambayo nimesoma, ambayo nafundisha, sio nimesoma, yani shule ambayo napangiwa kwa mara ya kwanza, kwa sababu wanafunzi wa Tanzania wana sheria zao. Yani wewe unajisumbua kama mwalimu, unajiintroduce jina lako refu, wenyewe watakutafutia jina wanaotaka wao. Yani mimi nisingekuwa nikae pale nikamwambia okay, alright. Si unajua kama Kiingereza kinakusumbua inabidi uwe mkali, una punch, afu katikati mapozi mengi. Alright student, my name is Frederick Robert. I'll be with you in physics. Wanafunzi wanakuangalia wanasema huyu anaitwa Mwalimu Manywele. Unakutana tu na watu yani, Mwalimu Manywele mwanangu, yani hii zamu yake mwanangu tuwai nini na nini. Mi nilipokuwa nasoma skuli, kuna mwalimu tulikuwa tunamuita consequences.
Why? Ni kwamba kuna siku alifika, ilikuwa ni zamu yake, alikuwa on duty. Akafika shuleni hapa. Students, this is my week. I'm on duty. Follow the rules. Unajua maneno kama anarushiwa neno rules. Follow the rules. Failure to do so, you will see the consequences. What? Alikuwa anataka kusema consequences. Sasa alikuwa anamuita consequences mnoko kichizi ili wiki lake mwanangu. Consequences sio poa. Katika walimu wote kuna mwalimu mmoja ndo tulimuitaga jina la sentensi kabisa, ujue. Nusu sentensi, a phrase. Alikuwa anapenda sana kusema neno kimsingi ni kwamba. Hello mwalimu. Kimsingi ni kwamba mmekuja hapa kusoma. Na kimsingi ni kwamba wazazi wenu wanawapenda, wameliolipieni ada. Kimsingi ni kwamba msipozingatia haya kuna sheria za shule. Kimsingi ni kwamba inabidi mzifuate. Kimsingi ni kwamba sasa kuna siku moja huyo mwalimu alikuwa anafundisha literature. Kuna siku moja huko class ana kimsingi ni kwamba nyingi sisi backbencher tunashtuana ile. Unajua inafika stage hadi mna bet kwamba oya inafuata kimsingi ni kwamba hapo. Mmechili. Kimsingi ni kwamba inafuata kweli, mnapeana matano. Oi. Ikafika stage amesema kimsingi ni kwamba, kimsingi kuna sehemu wa kusema bana. Kuna mtu akaropoka kimsingi ni kwamba. Alikuwa anaandika akageuka. Kimsingi ni kwamba kuna mtu amesema kimsingi ni kwamba.
Yeah. I like that.
Unajua kila mtu ana internal voice. Kama ukifanya kitu kibaya kuna sauti fulani inakwambia, oya, kwa hiyo mwanangu au mpishi mama mjamzito kwenye daladala mwanangu. Mnazifahamu hizo sauti? Sasa sauti yangu kipindi hicho ambacho nafanya show mbaya, sauti yangu ikawa inasikika kwa fomu ya mtangazaji wa mpira. Haleluya. Amini anachokiona. Joku yake nini nakataa hapa? Nini hiki? Nini hiki? Anafanya nini? Tunamwona alikuwa anatafuta joku yake. Hakuna aliyecheka. Hakuna aliyecheka. Haleluya, yuko uwanja wa ugenini. Yuko uwanja wa ugenini. Ni Kiingereza tu hiki. Anaangalia, anakwenda pale pale, anaangalia comedian waliomwambia joku ni kali, hawamwangalii uso kwa uso. Wanamwambia uko peke yako. Nini hiki? Amecheka mtu mmoja. Wanaangalia kwenye aliyecheka ni mhudumu. Bado bila bila. Oi, thank you, thank you, thank you so much. That was all.
Kimsingi,
Kimsingi ni kwamba mmeenjoy, right?
yeah.
Kimsingi ni kwamba mmeenjoy, right?
Kimsingi ni kwamba Haleluya ni mkali, si ndio?
Kimsingi ni kwamba hii ndio show kubwa ya burudani Afrika.
Kimsingi ni kwamba hii ndio Big Sunday Live inaruka live kupitia Wasafi TV.
Kimsingi ni kwamba hatujamaliza na burudani bado ziko kibao, right?
Yeah man.
Big surprises zinakuja. We are going for a short break. When we are coming back, kutakuwa kuna big surprises right here.
Yeah.
You already know.
Yeah man.
Big Sunday Live.
Nazomnunulia blaza ukalala tatangaza, sio pesa tu, usipokaza usiwe kilaza blo, wempeleke peleka mpeleke peleka mpeleke peleka mpeleke peleka. Yeah, siku hizi wanataka pesa na show. Yeah, kwao wanamwita kicheche, tembeza moto mpaka mwisho soke katikati tu utasikia chapo afu kicheki comrade lungu.
Na cheche ni pepe lungu kipepe.
Yeah, simnasema no love no love, tushasikia mimi nalipa ndo tahadithia kuna kanyagia nishalipa kiingilio baada show na disappear.
Mbona fresh mguu wa shingo mguu wa roho
Peleka peleke peleka peleke peleka peleke peleka. Yeah, siku hizi wanataka pesa na show, usipokaza utakula na biso. Fiskali inatoka na mafo kwa ajili ya show. Niamini mimi bro, we ukimpa hela yeye anajiunga bando, apige picha mtumie mbeba nondo, endekeza show zako za uongo, mwenzio anatoa mpaka naongea kimombo. Watoto wazuri wanataka show big big, zamana wanadeti na deliver, wanakulana wanaita na makazi. Bro, shuka blow, we mpeleke peleka peleke peleka peleke.
Peleka, peleke, peleka. Sika, sika, sika. Inakuwaje? Inakuwaje? Bado imani. Sema eti umependeza kawigi kwa Aristote. Una kisindo kuliko wote. Ati wanifundi kinyama tena mdigo. Na uko nyuma una mzigo. Sheke asa baby anakataa. Anakataa. Sheke baby anakataa. Anakataa. We, twende sema tena. Wote sema. Tena sema wote. Yo, siwasiki, siwasiki wote. Yo, napiga jimu kabode na six pack. Na pesa nyingi uliza na nita mchati. Alafu na kiwango. Seke sema asa baby anakataa. Anakataa. Seke baby anakataa. Anakataa. Siwasikii wote sema. Again sema. Wote sema tena. Wote sema. Sika, sika. Yeah.
Yeah.
Yeah, say. Una enjoy. Ukiwa single kwa kweli una enjoy. Una enjoy. Una enjoy. Ukiwa single kwa kweli una enjoy. Rest in say. Sema.
Una enjoy.
Hey, sema.
Una enjoy.
Hey, sema. Sarafina Rescue say.
Tuacheni utani, eh. Ah, single ni amani, eh. Hata nichelewe kurudi haikatai. Nikiwa nafati popote na kwenda, kutoa na roho kisa penzi haifai. Mwenzenu niko single jamani na pesa.
Una enjoy. Una enjoy. Ukiwa single kwa kweli una enjoy. Una enjoy. Una enjoy. Ukiwa single kwa kweli una enjoy. Sema una enjoy. Wote sema.
Una enjoy.
Sema. Sema. Ukiwa single huwezi pata BP.
Una enjoy.
Hakuna baby nomba niweke DP. Utaforget mambo ya blue tick. Una mchepuko wana mentiki.
Hey!
Sitaki stress za mapenzi nikonde, bora tu nijipende mimi mwenyewe ndio kibonge.
No kibonge.
Yasije yakanikuta ya unachona na tatua alafu unanyang'anya tonge. Yeah. Whoa. Wote sema una enjoy, una enjoy.
Twende.
Ukiwa single kwa kweli una enjoy, una enjoy, una enjoy.
Hey!
Ukiwa single kwa kweli una enjoy. Skiri. Una enjoy. Una enjoy. Una enjoy.
Enjoy.
Ukiwa single huwezi pata BP.
Una enjoy.
Hakuna baby naomba niweke DP.
Una enjoy.
Utaforget mambo ya blue tick.
Una enjoy.
Una mchepuko wana mentiki.
Hey!
Big Sunday Live.
Karibu sana katika Big Sunday Live.
I'm very honored to be here.
Actually, this is for the first time, right?
Yeah.
Karibu sana.
Asante sana.
Yeah man, Baddest ni aje? Uko full eh?
Kama ka.
Bonge moja la show sasa.
Da, shukrani sana.
Ngoma kali na vitu kama hivyo. Lakini wakati Baddest anaanza kutoka kimziki na Nikagongee, watu wengi waliamini katika talent yake na mziki ambao anaufanya.
Da, shukrani sana. Yeah.
Lakini sasa hivi watu wanaona kama vitu vimebadilika.
Yeah, sure.
Sasa hivi Baddest ni mtu ambaye tena ameanza kufocus katika kiki ili aweze kuboost mziki wake. Mahusiano yamemchukua sana Baddest. Unadhani ni kwa nini hii kitu?
Unajua ukishasema watu wanaongea, watu huwezi kuwazuia kitu cha kuongea. Ila
Ni kama kuhusu maisha yangu mimi sijaibadilisha. Yaani inawezekana kuna watu wameona maisha yangu afu akajua ni kiki. Kwa hiyo mimi maisha yangu ni maisha yangu, sijaifanya kiki hata siku moja.
Ila unaamini katika mziki wa kike ambao wasanii wengi pia wanautumia sana kuboost mziki wao?
Kwa upande wangu mimi, ujue biashara ya muziki iko tofauti. Alafu pia kuna watu wanafanya njia tofauti za kufanya muziki wao uwe mkubwa. Kuna njia nyingi za kufanya muziki wako uwe mkubwa, kwa sababu mimi naamini watu wanaofanya kiki wanataka kuongelewa. Kwa hiyo ukimwongelea anakuja anakuwekea ngoma juu, ngoma yake inakuwa kubwa.
Una issue gani kati yako wewe na Whozu? Kwa sababu last weekend tulikuwa na Whozu hapa kwenye Big Sunday Live na akasema yeye haelewi wewe una shida gani na yeye, kwa sababu alizungumza issue ya yeye alipokuwa ameenda studio akamkuta S2Kizzy akiwa na Tueni ambaye wewe uko kwenye mahusiano naye. So yeye akiwa kama mshikaji wa S2Kizzy, akiwa kama mshikaji wa Baddest, alishindwa kuelewa kile ambacho kinaendelea. Lakini kwa mtazamo wake, kwa sababu alimkuta pale, ikabidi asupport kule alikokuwa. Baadaye alipokukuta wewe tena na Tueni, ni kama ukawa umemkazia wewe Baddest ni poa. Wewe mwanangu tunashughuli haina noma. Yaani kama ile umemkataa. Kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati yako na Whozu?
Bana, sio kweli. Unajua kuna kitu kimoja, inawezekana kulingana na mazingira ambayo yeye alikuwa ameyafanya au kayaonesha. Unajua unaweza kuchukulia kwamba mtu fulani kwa kitu nilichokifanya nikikutana naye lazima atavimba. Alafu ukakuta siku labda mimi nina vitu vyangu vingine, nikaona mambo yangu mengine, ukajua labda kisa hiyo issue. Lakini mimi sina issue naye, na tumeshoot kazi juzi, hatuna ugomvi wote, tuko sawa.
Story ambazo ziko kitaa sasa hivi na washikaji wengi ambao umekuwa nao karibu ni kama vile umewadelete hivi baada ya kuwa kuna mafanikio kidogo umeyapata, na wengine wanaenda mbali mpaka wanasema hata kuna baadhi ya watu walikuwa kusupport kwenye mziki, watu kama Too Much Money and stuff like that. Pia na sasa hivi kama umewazimia data hivi baada ya kuwa umeanza na kupata like attention and stuff like that, na hizo stories zimekuwa zinasemwa sana.
Kwa mwaka jana nilikutana na Too Much Money, wakawa kama family, yani ni familia yangu ambao tulikuwa tuko kimekataba.
Yeah.
Yani tunafanya, wana support kweli. Kuna ngoma ambazo kweli wameweka mpunga wana support. Lakini hatukuwa kimaandishi. Na yani tuko kwenye hatua za kimaandishi, kwa ndio maana nimeshangaa kwamba watu kama Too Much Money hawawezi kusema kwamba nimewapiga chini wakati mpaka nakuja hapa nimewasiliana nao wenyewe.
Oh yeah.
Yeah.
Kizazi sana. So guys, tuko live kwenye TV, Wasafi TV, na kwenye YouTube as well, Wasafi Media. This is Big Sunday Live. Kila Jumapili hapa kuna big surprises na performance kibao like Bandika Bandua. Usisahau pia kuna games and there's so much more, right?
Oh yes, nikukumbusha pia kupendeza na kung'aa kote huku sisi kama presenters pamoja na DJ Wild will be right there, ni kwa sababu ya Vunja Bei. So kama ni kijana unatutazama right now kupitia Wasafi TV, kupitia number one entertainment show, I'm talking about Big Sunday Live. Nenda pale Vunja Bei popote, inaweza kuwa Sinza, inaweza kuwa Kariakoo, inaweza kuwa pale Kinondoni au vibana. Pendeza. Raba ni kuanzia shilingi 20,000 na kuendelea, jeans ni kuanzia shilingi 19,000 na kuendelea, and then t-shirt ni kuanzia shilingi 10,000 na kuendelea. That's why tunasema hii ni Vunja Bei. Nenda kapendeze, right?
You already know. Yeah.
Yeah.
Sarafina, chochote ambacho unacho kwa ajili ya kuambia mashabiki?
Mambo vipi? Aise, nawapenda sana na ninaomba muendelee kunisupport, muendelee kunishika mkono kwa sababu kipaji Mwenyezi Mungu amenijalia na ningependa kushare na nyie. So mnaweza kufuatilia kazi zangu zinapatikana katika YouTube channel yangu Sio Kitoto, ndo my recent project, na kwenye mitandao ya kijamii kama Sarafina__tz. Asante sana.
Guys, give it up for them.
Hey.
Kizazi sana, ushindi ni mwingi. We are going for a short break. When we are coming back, kuna big surprises right here kwenye Big Sunday Live. You already know. Me the MVP, half man, half amazing, Lil Ommy.
Yes.
I got my girl right there.
Amegela.
Morento right there.
Ray Mshana aka the Young King Pa.
Pa.
Siku hizi ananiita Deleke ati mtoto Masaki.
Obongo na mambo na mbwembwe.
Big Sunday Live.
Oh yes, back in business na hii ni Big Sunday Live kupitia Wasafi TV. Mimi naitwa Ray Mshana aka the Young King Pa. Siku hizo ananiita Deleke ati mtoto Masaki wa bongo na mambo na mbwembwe. Eh bwana, tuendelee ama tusiendelee? Mmechoka kwani? Yeah man. Na sasa katika stage ya Big Sunday Live tunawaletea Dance competition ya kuitwa Amapiano Dance Competition. And let's start the game.
You already know, let's go.
Go girls.
We kijana mdogo, we kijana mdogo, taubonisa spo. We kijana mdogo, we kijana mdogo, kijana mdogo, kijana mdogo. Ay bebe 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 machomzo, machomzo. Ay bebe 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 machomzo, machomzo. Oh lo lo, ah la la, oh lo lo, ah la la. Hey wena, wozala.
Hey. Go girls. Go drama. Hey.
Yeah.
Go girls. Hey. Where drama?
Wow, International, hold on. Nataka kusikia nyie ndo majaji. Team girls ndio ambao wamekalisha team boys.
Okay.
Au ni boys ndio ambao wamefanya poa this time?
Kwanza wewe.
Dang.
Kama unahisi girls ndo wameshinda, nataka nisikie girls.
Na kama boys wamefanya vizuri, nasikia nataka kusikia boys.
Mmemezwa.
Sasa nataka nisikie wote kwa pamoja. Boys and girls kutoka kwenye audience. Ni boys ndio ambao wamefanya poa? Nataka nisikie wote kwa pamoja. Ni girls ndio ambao wamefanya poa?
Ushindi unaenda kwa girls. Ushindi unaenda kwa girls. Ushindi unaenda kwa girls.
Who run the world?
Girls, girls.
Who run the world?
Girls, girls.
Who run the world?
Girls, girls.
Who run the world?
Girls,
Drama, who run the world?
Girls, girls.
Drama, who run the world?
Girls, girls.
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 Who run the world?
Yes sir. Ladies and gentlemen, hii ndio Big Sunday Live na Luka Live kupitia Wasafi TV kila siku ya Jumapili.
Yeah.
Mimi naitwa Ray Mshara aka the Young King Moreto Pa. Siku hizo najiita Delicate mtoto Masaki, ubongo na mambo na mbwembwe. Yes.
You already know.
I got my boy right here.
It is the MVP, half man, half amazing, Lil Ommy, king of interviews, you already know, huh?
Oh yeah? Kwa mmegoma kunitambulisha.
Now you the girl.
I'm the girl.
Yeah man, Tambo, talk to them.
Kizazi sana, so kila Jumapili tunakuja live kwenye TV yako, tunakuja live kwenye YouTube Wasafi Media kukuletea surprises kibao, performance kibao. Hii ni Bandika Bandua, Bandika
Bandua. Bandua.
Bandua.
Bandua, yani burudani juu ya burudani, performance juu ya performance, alafu kuna games kibao, challenges kama hizi hapa.
Ya burudani, right?
If you think you can dance, stage hapa inakuhusu. Maybe next time unaweza ukadondoka hapa, right?
Oh yes.
Yeah. Yo, usikose kutazama Big Sunday Live kila siku ya Jumapili kuanzia 3 kamili usiku on your TV.
You already know.
Until next time, bye bye.
Tunaruhusiwa kuja on stage right now. Karibu on stage. Pull up, pull up, pull up.
Big Sunday Live.